Milango hii hapa
Hii frame ya nini?
ya mlango huu hapa
Hii frame ya nini?
ya milango.
Frame ya milango ziko 12.
Ndio.
Kila moja 230,000. Frame ya mlango 230,000 Ileje? Eh? Frame ya hata Dar es Salaam bei hii haipo. Inakuwaje Ileje kwenye mbao, kwenye miti unazungumza frame ya mlango 230,000? Sababu Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan miongoni mwa vijiji alivyoguswa navyo katika mkoa wa Songwe katika wilaya ya Ileje ni kimoja, ni hichi kijiji cha Ilondo. Ndiyo maana alipochaguliwa tu mwezi wa tatu alipoingia madarakani tarehe 13 mwezi wa 4 akawaletea nini? Milioni 50 za kumalizia zahanati yenu hii. Kwa sababu amepata taarifa kwamba hii zahanati mlijenga tangu 2008, kweli sio kweli? Kweli. Kwa nguvu zenu wenyewe. Na yeye maelekezo yake ilikuwa kwamba zahanati hii imalizike tarehe 30 mwezi wa 6. Yaani hapa leo nilivyokuwa nakuja najua kwamba nitakuta madaktari wapo, manesi wapo na wananchi mnapata huduma. Hata hapa sijui kwamba nikirudi Mheshimiwa Rais nitamwambia nini. Na mimi nimejaribu kukagua hapa. Sasa niliyoona hapa ndani sijafurahishwa. Nisiwe mnafiki nikisema nimefurahi wakati sijafurahishwa. Cha kwanza, kwa nini sijafurahishwa? Mradi umechelewa kumalizika kwa wakati. Kwa ramani hii nilitarajia kwamba milioni 50 hapa zibaki, kwa sababu kwa ramani tulizokuwa nazo zingine ni kubwa zaidi kuliko hii. Milioni 50 tulikopeleka zahanati zimekwisha na watu wanapata huduma mpaka leo. Nyinyi hela imekwisha na huduma hakuna. La pili nililoliona kwamba thamani ya fedha kwenye mradi huu hakuna. Fremu ya mlango huo imenunuliwa kwa shilingi 230,000. Hivyo kuna mwananchi hapa ameshatengeneza fremu ya mlango mmoja 230,000? Yupo. Mlango mmoja hapo umetengenezwa kwa 330,000. Ipo milango inatengenezwa zaidi hiyo, lakini sio kwa huo. Kwa thamani ya fedha hamna. Mradi umejengwa chini ya kiwango, mradi umechelewa, lakini mbaya zaidi, viongozi tuliowapa dhamana wasimamie jambo hili, wao ndio wamechangia kutoa maelekezo tofauti na kuingilia mchakato. Dasi, wewe si ndo katibu wakuu DSO, hakikisha TAKUKURU kwamba wanaanza uchunguzi haraka iwezekanavyo, na waanze na injinia pamoja na DMO.
DSO yupo.
Hawa wanahusika kwa ushahidi wa maelezo tu tuliyoyapata kwa wananchi pamoja na mwenyekiti, na sio mradi wa kwanza. Kwa hiyo kwa hili kwanza tutaanza na uchunguzi wa TAKUKURU, na ndani ya siku 7 niipate taarifa hiyo. Lakini mkurugenzi upo, wasimamishe DMO pamoja na injinia kupisha uchunguzi. Na mimi kwa mamlaka nilokuwa nayo kwa sababu miradi inaonekana mingi Ileje imechezewa chezewa na fedha za umma zimeliwa. Hatuwezi kwamba mkadhulumiwa watu wa Ileje kwamba sisi tupo tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Haiwezekani. Nitaunda na nitamwagiza mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG aje afanye ukaguzi maalum kwa miradi yote ya maendeleo katika wilaya ya Ileje kwa muda wa miaka 5 mpaka leo.